Nimwambia enda tu hosi kwanza upime uangalie. Akaniambia mama, nitaenda na niangalie. Nitaenda. Hivyo ndio alikuwa ananiita, mama nitashughulikia. Akaenda hosi. Hakuna mtu mmoja alienda kushughulika hata ajue hali yake iko aje, anaendelea aje, ni mzima, like afya yake iko aje. Hakuna hata ndio mmoja alienda kumuona. No, I will talk. Juu hamtaki kuambiwa ukweli. Alikuwa hosi, ni watu wangapi walishughulika juu ya matibabu yake? Sasa hizo tunang'ang'ana ni mimi, Karo, Mili na Pamela. Tunashughulika venye anatibiwa. Wanahitaji hiyo, wanahitaji. Lakini at least kungekuwa na support ile ya wacha tuende tumuone. Yes, hakuna financial support but tunaenda kumuona. Nyamaza. Ingekuwa ile yenye mnaenda hata muone, hata angalau unajua ile mtu akiwa nini anahitaji tu kukuona peke yake, ana feel vizuri. But ingekuwa hivyo.
Fei ongea. Fei ongea.
Nitauliza tu swali moja. Huwa mna sugarcoat, mnapendana. Lakini mtu akiwa kwa shida na ni ndugu yenu wa damu, hamshughuliki.
Mtu akishakufa ndo anakuanga na
Lakini sasa amekufa ndio mta prepare vizuri.
Eh.
Sasa si mnaona venye nini yake iko vizuri sahi. Lakini I wish ingekuwa ombi yake ya kwanza yenye mngemshughulikia at least angepona. Sasa angekuwa ako at least ingekuwa bado kwa life. Angeishi another bonus.